Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Leo Best TV tunaangaza aina za watu wenye midomo hii na tabia zao. Tukianza na aina namba 1, yani heart shaped lips. Mdomo wenye umbo la moyo. Watu wenye midomo yenye lipsi za umbo la moyo ni watu ambao wenye nguvu sana na kuweza kufanya vitu vingi vikubwa katika maisha yao. Lakini wanawake wenye lipsi za namna hii pamoja na wanaume wenye lipsi za namna hii huwa wanakuwa na mwonekano mzuri wa kupendeza kwa sababu ya midomo yao imekaa kibunifu sana kwa kuchora umbo la moyo. Hatari hii. Lakini mdomo wa pili ni round lips, lipsi za mduara. Watu wenye midomo yenye lipsi za mduara inaaminika kuwa ni watu wenye nguvu za kiroho na kuamini sana katika Mungu, lakini pia huwa na ujasiri mkubwa hata inapotokea hatari, basi wao hukabiliana na hatari bila hata kuwa na hofu ya aina yoyote ile. Yani jambo lolote la hatari linapotokea na ukawa na mtu mwenye mdomo wa mduara, basi yeye hatari huona ni jambo la kawaida na kuweza kukabiliana nayo. Lakini aina ya tatu ni thin lips, yani midomo miembamba. Midomo hii kawaida huonyesha mtu asiye wa kijamii, yani mtu asiyependa kushirikiana na wenzake na kupenda sana kukaa peke yake kwa maana ya kujitenga. Watu hawa huku kwetu tunawaita visiwa, yani amejitenga peke yake kama kisiwa. Lakini watu hawa huwa na shauku kubwa ya kufanikiwa katika maisha na ni watu wakorofi utapowaingilia kwenye mchakato wao wa kutafuta maisha huwa mbogo kweli kweli, kwa sababu wana kiu kubwa ya kufanikiwa katika maisha. Hivyo basi, mtu wa namna hii usimuingilie kwenye mchakato wake wa kimaisha, pengine anaweza akakudhuru kwa sababu unataka kukatisha ndoto zake. Aina ya nne ni Goldilocks lips, midomo ya saizi ya kati. Midomo hii sio membamba sana wala sio minene sana. Watu walio na midomo hii kwa kawaida ni watu wasio na misimamo. Leo wanasema hili, kesho wanasema lingine, kesho kutwa wanasema lingine. Hata kwenye upande wa kufanya maamuzi huwa hawaelemei upande mmoja, lakini ni watu wenye busara sana wanapotoa ushauri kwa watu, lakini pia hujali sana hisia za watu. Vipi, bae wako ana midomo ya saizi ya kati eh? Mi sijui, wacha tuone. Aina ya tano ni wide lips, yani midomo mipana. Watu wenye midomo mipana mara nyingi huwa na marafiki wengi na huwa viongozi wazuri sana kwenye jamii au kwenye nyadhifa yoyote ile, na kuwa mara nyingi hupenda kufanya mambo yao kwa usahihi. Hivyo basi, mtu mwenye midomo mipana hupenda sana kuwa na marafiki wengi kwa sababu ya kuwa socialization, kwa maana kushirikiana na jamii, lakini pia kuwa na marafiki wengi kwa kuweza kupata ideas mbalimbali. Lakini pia linapokuja swala zima la uongozi, basi watu hawa wamejaliwa vipawa vya uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aidha awe ni mtu wa nyumbani, anatoka na marafiki zake, mara nyingi huwa yeye kiongozi, au hawe katika wadhifa mbalimbali, basi mtu huyu huwa na uongozi mzuri, yani kitaalamu wanasema good governance. Aina ya sita ni plump center, midomo minene.
Midomo hii ni minene na imejaa katikati, haswa kwenye mdomo wa juu. Watu hawa ni wachapakazi sana na ni makini katika kazi. Wana uwezo wa kutunza mahusiano yao, lakini wanapendwa sana kubembelezwa. Yani mtu huyu kwenye upande wa mahusiano wanapenda sana, lakini linapokuja swala la kudeka ama kubembelezwa wanapenda kweli kweli. Yani ni watu wale ambao wanapenda kudeka, lakini pia kubembelezwa, bila kusahau kusifiwa muda wote kwa upande wa wanawake, lakini pia hata wanaume. Maridhawa hii. Na aina ya mwisho ya saba ni full lips, yani mdomo ulio sawa. Midomo hii ipo sawa pande zote, yani juu na chini. Umbo hili la mdomo linaonyesha kuwa wewe ni mtu mwenye huruma na silika thabiti ya uzazi, kwa maana ya kwamba mtu ambaye anapenda kuzaa mara zote. Lakini pia wanapenda kuwa na uhusiano mzuri na marafiki, yani swala la kutofautiana na marafiki kwao ni swala ambalo linawaumiza vichwa, kwa sababu wanapenda kuwa na mahusiano mazuri na ndugu, jamaa na marafiki ili waweze kubarikiwa katika maisha yao. Tunafahamu kwamba mtu ambaye ana uhusiano mzuri na ndugu, jamaa na marafiki, basi Mwenyezi Mungu humbariki mtu huyo. Je, wewe upo katika aina namba ngapi ya midomo? Upo namba 1, 2, 3, 4, 5, 6 au 7? Mimi sijui. Drop komenti yako hapo chini ili niweze kufahamu wewe uko aina namba ngapi, na mimi ni mtafiti wako na msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa, na kukumbusha tu, ukiwa bado hujabonyeza alama ya subscribe hapo pembeni ya video yako, lakini pia kuturn on notification na kubonyeza alama ya like, basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kuweza kupata tafsiri mbalimbali na aina mbalimbali ya vitu kwenye mwili wa mwanadamu.